Hi ladies and gentlemen, so guys, nataka kuchanua Wakenya wenye wako Gulf. Kama unataka Mungu akubariki, kama unataka kuona vile pesa yako unatumianga ukiwa huko Gulf, yani pesa yako isitumike vibaya, nataka kuwachanua njia yenye nilitumia na mimi nikafika mahali penye nimefika. I know I'm not done much, but at least I thank God today for where I am. Today where I am, nikicompare na yesterday, nasema kuna Mungu, there is God who is in heaven. Sasa guys, hizi kuna kitu nataka kuwaonyesha hapa, na before niwaonyeshe, mimi am a Catholic. Mimi mamangu ni Mkatho, so sisi ni watu wa Catholic. But guys, tangu nikuje Nairobi, I came in Nairobi 2015. 2015 ndo nilimaliza shule, ndio nikakuja college. So nikaanza college 2015. So guys, nikiwa hapa nilikuwa naenda Catholic. But unapata nikienda Catholic, I feel like I'm not in church. Nikaanza kwenda AIC. Nikianza kwenda AIC, guys, trust you me, nilijulia kuomba hapo. At least now nikiwa na kitu I can pray. Unaona, before nitoke Kenya niende majuu, I used to go at AIC Pipeline na nilikuwa naomba. Like unapatanga huko, mimi nilikuwa naenda maombi guys. Nilikuwa naenda maombi huko AIC Pipeline. Like Friday maombi inaanzanga saa 1 to saa 2 hapo AIC Pipeline Friday, na ndio nilikuwa naenda kila Friday before nikuje Saudi. And guys, I'm telling you the truth, even God can approve this. Guys, ile kitu ambayo nilikuwa naomba nikiwa hapo, unajua ile maombi unaomba tu peke yako but uko church. Guys, sometimes, acheni tu niwaambie ukweli. Sometimes nikiwa hapo kwa hiyo maombi ya majioni, nilikuwa naomba mpaka naona malaika wakinikujia nafungua macho. I'm telling you the truth. Nilikuwa naambia Mungu, unaona kwanza ile siku yenye nilipata contract na nikapigiwa simu na agent, nikarudi tena nikaomba, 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 nikaombea hiyo contract, nikapata visa, nikaombea visa, nikaombea. My friend, nilikuwa naombea mabosi wangu wa Saudi Arabia na siwajui, sijawahi waona. Na ile kitu yenye nilikuwa naomba, I swear to God, ili happen. Sasa kutoka hapo, mimi ni wa AIC, mimi naendanga AIC. Na at this time ndio nasemanga kanisa sio mwili. Kanisa yani inategemea, sio lazima ati juu you are born from Catholic uendange Catholic. For me nilikuwa nikienda tu Catholic, mi kazi yangu ilikuwa kulala, hata sikuwa nashikanisha kitu. But nikianza kwenda AIC, hata niende AIC gani guys, niende AIC ya Macha, niende ya Kitui, niende ya Kiambu, niende ya Kakamega, I'm okay. Yani nasikianga, yes, I feel like this is the presence of God. So guys, kuna ile kitu yenye imenifanya niwafanyie hii video guys. Like hapa niko na bahasha mbili. Niko na bahasha mbili na mnaweza soma hii bahasha. Hapa hii bahasha ni ya Thanksgiving na nitawaambia kitu guys. Hii bahasha ni ya Thanksgiving. Aya, hii bahasha ni ya fungu la kumi. Sijui kama you can see the difference. Hii ni ya fungu la kumi, hii ingine ni ya Thanksgiving. Guys, do you know hata nikiwa Saudi Arabia I used to kutoa hizi sadaka. Ni kitu mtu mwenye nilikuwa namtumia pesa, nilikuwa namwambia achukue pesa fulani apeleke kwa bahasha aweke ya Thanksgiving na ya tithe. Do you know guys, that is what has been fighting for me. Fungu la kumi na Thanksgiving. I'm telling you the truth. Nikiwa Saudi Arabia, hakuna mshahara yangu ilikuwa inapita kama sijapeleka kwa Thanksgiving na tithe. Fungu la kumi. Guys, nikiwa Saudi Arabia, I used to call Bishop Abraham Mulwa. Guys, nimewambia mi naendanga AIC Pipeline na mnajua Bishop Mulwa Abraham, yeye ndio amesimamia AIC zote za Kenya.
So one day, the very first time we talked, ni mimi nilimtafutanga nikampigia simu and I just wanted to hi him, but akaniambia, "What are you in Saudi Arabia? What are you doing there? Which job? Are you okay? What about your bosses?" And he was shocked, guys. Unaona hata ile siku yenye nilikuja, guys, I went there na nikamsalimia and she was sorry, he was happy, like he was happy to see me. Yani akaniambia kuna siku moja angetaka tukae chini na yeye nimwambie ni nini haswa inaendeleanga huko Saudi Arabia. So guys, please, kama unataka Mungu anini pesa zako, guys. Unajua, wacheni niwaambie, wakati ambao umetoa fungu la kumi, hata iko kwa Bible, hata mazao ya kwanza ya shamba lako. Like guys, if you are doing some of your investment hapa Kenya, like I know most of my friends wanapanda mahindi na huko Kitale. Kama umepanda mahindi, toa, unaona hiyo mahindi ya kwanza yenye ume harvest, kuna kitu inaitangwa aje hiyo, unachukuanga kamoja unapeleka kwa kanisa ya uzao wa kwanza, if I'm not wrong. Yani ni vizuri, guys. Kama ni kuku zako umefunga, ni kuku za layers, zikianza kuzaa for the first, yani zikianza kutaga mayai for the first time, chukua mayai kadhaa upeleke church. Fungu la kumi ni inamaanishanga ukitoa fungu la kumi, yani zile pesa zingine zitabaki, at least zitakuwa safe. Thanksgiving nayo ni kama kuambia Mungu ni asanti. Like for me, mimi hata I used to kutoa hizi vitu before. Unaona kama leo nimeenda church na sikuwa na pesa ya kuweka kwa bahasha, nilikuwa tu na sadaka peke yake. Like for me, naekanga pesa every month date 20, from date 21 to 26 lazima nieke pesa kwa hizi bahasha. Saa zingine kama sina nachukuanga naeka kwa nyumba, but guys, unajua nikitoka Saudi Arabia kuna ile agano yenye nilieka na Mungu. Kwa sababu yani guys, God fighted for me nikiwa Saudi Arabia. He showed me his ways. Like sasa sijui wale wanajua AIC pipeline, you know there is some construction going there. Like leo nilikuwa najiuliza, saa hii Mungu akiniita aniulize ni nini yenye nimemfanyia ya maana, nitamwambia ni nini? Juu kila saa guys, tunapiga magoti, tunaitisha Mungu wiki, Mungu anatubariki, anatubariki, but sisi hatujawahi mfanyia kitu. Huko kwa hiyo kanisa yenu kunataka kujengwa, kunataka viti, kunataka nini, umefanya nini? Kwa jirani yako huko kwenu, kwa jirani yako kuna mtoto hana manguo na you are in a position to buy hata nguo moja. Kuna kanini kengine kanasemanga, nilikuja kwako unipee maji au kunipea, nilikuja kwako unifunike nguo au kunifunika, nilikuja kwako unipee chakula au kunipea. Saa zingine tujiekange tu kwa hizo viatu. Like guys, mimi the reason as to why mimi napendanga kusaidia watoto mayatima saa zingine off camera ni kwa sababu yani nasemanga kama Mungu amenifikisha hapa mahali nimefika. Guys, you know, sijawahi waambia story yangu. Mimi I've suffered, like mimi kwenda Saudi Arabia, nilienda tu Saudi Arabia, milango zangu zikafunguka. I've been suffering and I've suffered a lot. Only my mom can tell you. So guys, mimi nilikuwa najiambia kama Mungu kwa kweli amenifikisha hapa, amenibariki tu na hiki kidogo, mbona mimi nisibariki mwingine na kidogo? Na usitake kuonekana, ukibariki mtu usitake ujulikane. Sijui kama mnanipata. So guys, manze, mimi nilikuwa nawaambia Team Strong ni vizuri. Ni ukitaka Mungu akubariki guys, if you give you will receive. Kama Mungu unamuitisha kitu na anakupea, mbona wewe pia usisaidie? Saidia na mwingine. Saidia huko kanisani, saidia huko kwenu, saidia where you can. Are you in a position to help in church? Enda huko, chip in. Saidia mahali. Umeona mtu kwa street, if you are in a position, kindly help that person. Saa zingine mimi ni acheni tumalizie hapo tusiendelee. Lakini guys, Do something yenye Mungu akikuita saa hii akuulize, wewe unashindanga kuniomba, kuniomba, kuniomba na kupea, lakini ni nini ya maana ushaifanya? Utasema ni nini umefanya? Umejengea jirani yako nyumba? Umemnunulia mabati? Jirani yako anakufa na njaa, hata kama ni mchawi, mupee chakula. Anyway guys, bye bye for now.